Kutoka Afrika Magharibi, mwambao wa pwani, huu ni mji wa Conakry, mji mkubwa zaidi na wa kibiashara nchini Guinea. Sehemu alipozaliwa Matamkas, vijana Mamadou Antonio Soa, Horoya Athletic Club, unaweza kuita Horoya Conakry kwa kifupi HAC, na ukiwa kule Guinea waite Matamkas. Mji wa Conakry kwa hapa Tanzania ni sawa na Dar es Salaam kwa maana umuhimu wake kwenye uchumi wa nchi, lakini pia hata eneo unakopatikana, yani mwambao wa pwani. Horoya wapo katika kundi C, uso kwa uso na mnyama Simba kutoka Tanzania, Raja Casablanca kutoka Morocco na Vipers ya Uganda kwa mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni. Mechi ya kwanza kwa Simba katika harakati za kuisaka robo fainali klabu bingwa Afrika watakutana na Horoya, na mara hii wataanzia ugenini katika dimba la Stade du 28 September, dimba lenye uwezo wa kubeba watu 25,000 linalopatikana katikati ya ngome ya Matamkas katika mji wa Conakry nchini Guinea. Horoya ni timu kubwa yenye historia kubwa, lakini usichokijua, hii ni timu iliyotokea kwa bahati mbaya, kwa kubahatisha, iliyopambana kwa jasho na damu kubaki kwenye ramani. Unfortunately, ikatelekezwa, ikatupiwa vilago, ikaingia tena kwenye mapambano. Je, nini kilichopo nyuma ya mazuri unayoyaona sasa? Horoya ni klabu kubwa iliyozoea mateso, ukatili na shida. Kabla ya Februari 11, twende nikupe uraia wa muda wa Guinea. Nitakujuza kila habari muhimu unayopaswa kuijua kutoka kwa Horoya. Kupitia SoccerData utaijua Horoya kana kwamba ni timu ya mtaani kwako. Uchambuzi huu utakufungua macho. Baki nami hadi mwisho. Kumbukumbu za Horoya zinaanzia mwaka 1958 baada ya taifa la Guinea kuingia vitani na jeshi kupata uhuru kwa mtutu wa bunduki mbele ya Wafaransa. Kuanzia mwaka huo Guinea ilikuwa chini ya Ahmed Sekou Toure. Katikati ya mkono wa Ahmed Sekou Toure, Horoya ikazaliwa. Horoya imezaliwa katika mifumo ya ligi kwa kila wilaya. Mwaka 1932 kabla ya uhuru, nchi haikuwa na ligi ya taifa ya kushindaniwa na vilabu vyote, lakini kulikuwa na makombe mbalimbali kama Vadia Cup, Bastos Cup, Air France Cup, Lamine Gueye Cup na Kronberg Cup. Baada ya uhuru mwaka 1960, Guinea ikaanzisha mashindano yake chini ya chama tawala cha Democratic Party of Guinea yaliyofahamika kama PDG Cup, ambapo kupitia kombe hilo mwaka 1963 na 65 washindi walifuzu kucheza michuano ya ligi ya washindi Afrika kwa miaka iliyofuata, yaani mwaka 1964 na 66 mtawalia. Kwa mara ya kwanza mfumo wa ligi ulianzishwa katika msimu wa mwaka 1965-66, ambapo miaka hiyo timu zilizoundwa katika ngazi ya wilaya, ambapo baadaye timu hizo za wilaya zikagawanyika zaidi na kuwa vilabu mbalimbali. Ligi hii ilitawaliwa na mashirikisho mawili kutoka katika mji mkuu wa Conakry ambayo yalikuwa kama timu. Shirikisho la Conakry 1 lilifahamika kama Kolam Stars na Conakry 2 lilifahamika kama Hafia FC. Mashirikisho mawili yalizaa timu mbalimbali hasa baada ya mwaka 1968. Conakry 1 ilizaa timu kama Conakry 1E ambayo ilifahamika kama Lalaba FC, lakini pia ilizaa Conakry 2E na Conakry 3E ambayo ilifahamika kama Olympic FC na mwisho ni Conakry 4E. Kwa upande wa shirikisho la Conakry 2 liligawanyika katika timu tano: Conakry 5E iliyofahamika kama Lumumba FC, Conakry 6E, lakini pia ilikuwepo Conakry 7E, Conakry 8E na Conakry 9E. Hali hii ndio ilileta klabu ya Horoya katika ramani ya soka hasa mwaka 1975 baada ya fainali kali kati ya Conakry 5E na Conakry 7E zote kutoka shirikisho la Conakry 2. Baada ya fainali hii, aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Guinea, Pathe Dilao, aliweka wazi siri ya matamanio ya aliyekuwa rais wa Guinea marehemu Ahmed Sekou Toure kutaka kuanzishwa kwa timu nyingine itakayoleta ushindani zaidi mbele ya Hafia FC. Maono hayo ya Ahmed Toure yalianza kufanyiwa kazi, Horoya ikaanzishwa.
Katika kipindi chote hicho, vilabu vyote vilikuwa chini ya serikali. Wachezaji walikuwa wakihesabika kama wafanyakazi wa serikali, walilipwa mishahara na serikali, walipewa nyumba na serikali. Serikali ya Waziri Mkuu Royce Lansana ilisimamia kila kitu. Kwao mpira haikuwa biashara, bali ni moja kati ya burudani na utamaduni wa taifa. Neno Horoya likiwa na maana ya ukombozi au uhuru lilianza kupigiwa chepuo na aliyekuwa rais wa shirikisho la Conakry 2 Kaba Hafia. Huyu ndio mwasisi wa jina hili, lakini pia aliyekaa mstari wa mbele katika kuhakikisha Horoya inaanzishwa. Na chini yake Horoya ilianza kibabe na wachezaji kutoka timu mbili zilizocheza fainali za Conakry 5E na Conakry 7E. Kutokana na kuchukua wachezaji walio bora tayari, Horoya ilijikuta ni timu ngeni yenye wachezaji wazoefu. Licha ya wengi kutoka Conakry 5E na Conakry 7E, baadhi ya wachezaji walichukuliwa kutoka Conakry 6E kama ilivyokuwa kwa Kafera Begon Kapin, na Conakry 3E walichukuliwa Salva Kamala na Ghasim Kamala maarufu kama Hidalgo. Hawa wote walikuja kuongeza nguvu. Umoja na ubora wa kikosi uliisaidia Horoya hadi kubeba ubingwa wa Afrika mwaka 1978 kwa ngazi ya vilabu. Aprili 3 mwaka 1984, jeshi la Guinea chini ya Kanali Lansana Conte lilifanya mapinduzi ya kumtoa madarakani Waziri Mkuu Louis Lansana aliyeshika madaraka kuanzia mwaka 1972 kama rais wa mpito, baada ya aliyekuwa rais Ahmed Sekou Toure kufariki wakati akifanyiwa upasuaji wa moyo nchini Marekani. Baada ya mapinduzi kufanikiwa, Guinea ilikuwa chini ya kamati ya kijeshi maarufu kama junta. Hapo ndipo Kanali Lansana Conte alishika hatamu, huku swaiba wake Diarra Traore akifanya kazi kama waziri mkuu. Ujio wa jeshi ulikuwa ni mwiba mchungu na msumari wa moto kwa Horoya kama klabu. Jeshi rasmi likatangaza kujitoa kusimamia vilabu vya soka nchini humo. Badala yake jeshi likazigawanya timu zote zaidi ya 33 katika makundi matatu kutoka manispaa mbalimbali. Horoya ikajikuta inaangukia kundi la Conakry 3 chini ya manispaa ya Matam. Manispaa ya Matam ilipambana kuihudumia timu ya Horoya kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 2012. Katika usimamizi wa manispaa, chungu tamu ni nyingi, mapambano ni mengi, ukizingatia timu za manispaa zote duniani hutegemea mapato ya manispaa husika. Hivyo upatikanaji wa bajeti nzuri ya kuwekeza kwenye soka ukawa ni moja kati ya mitihani migumu hadi pale ilipofika mwaka 2012. Ugumu wa kuendesha timu katika nchi kama Guinea inayotawaliwa na machafuko ya kisiasa kulifanya manispaa ya Matam kufikiria kuibinafsisha timu, kumpa mtu ili aendelee na biashara. Moja kati ya watu waliokuwa mstari wa mbele kuitaka hiyo nafasi alikuwa ni Injinia Mamadou Antonio Soa, ambaye ni mfanyabiashara mkubwa wa magari chini ya kampuni yake ya Mazba, lakini pia mmiliki wa klabu maarufu za starehe nchini Guinea zilizojulikana Guinea Zambezi Hexagon Night Clubs, lakini pia ndiye CEO wa Business Marketing Group GBM. Bila kusahau Mwamba ni mmiliki wa CIS TV, television kubwa zaidi ya michezo na tamaduni nchini Guinea. Mwisho kabisa, huyu ndiye mmiliki wa viwanja vya michezo na mapumziko vya Logokogu. Viwanja hivi ndani yake ndio kuna timu ya Horoya kwa sasa, kwani ni eneo zuri lenye madarasa, mabweni, gym, viwanja vya mazoezi na vingine vingi ambavyo mchezaji anapaswa kuvitumia. Hadi sasa Horoya imeongozwa na marais 12, makocha 21 na manahodha 11. Horoya ina jumla ya mataji 37 ya ligi yapo 20, ya taifa yako 9, Super Cup yako 6 na ngazi ya kimataifa yako mawili likiwemo moja la klabu bingwa Afrika la mwaka 1978. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Huko utajua kiufundi Horoya wanachezaje, wachezaji wao tishio ni wepi, Mbinu na falsafa zao zipoje. Lakini pia tutamchimba kocha wao bila kusahau ubora na udhaifu wao. Kitu pekee muhimu ni kuisupport SoccerData ili kurahisisha uzalishaji wa madini mengi ya kiufundi. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.